Ili kupanda mlima Kilimanjaro kunakuwa na timu kubwa ya waongoza wageni, wapagazi pamoja na wapishi. Utalii Popote tuko na Dismas, yeye ni mwongoza wageni. Dismas, una uzoefu wa miaka mingapi na mara ngapi kuupanda mlima huu Kilimanjaro?
Ni zaidi ya mara 200 nimepanda mlima. Nimeifanya kazi hii kwa muda wa miaka karibu 20 sasa. Na namshukuru Mungu kwa sababu bado nimeendelea kuwa na afya njema na bado najisikia kwamba afya yangu inaniruhusu kuendelea kufanya hii kazi na ninaifurahia pia.
Nimepanda mlima Kilimanjaro mara kadhaa kwa kutumia njia mbalimbali ambazo zipo za kupanda mlima Kilimanjaro, na Lemosho ni moja kati ya njia ambayo binafsi naipenda kwa sababu ya uoto wa asili wa njia hii, lakini pia wanyama wanaopatikana huku. Mnyama pendwa kwangu mimi ni mbega. Napenda sana kupiga picha kwenye hifadhi za wanyama, lakini kwenye adventure, mfano Kilimanjaro na sehemu zingine mbalimbali zenye vivutio. Kikubwa haswa kinachonivutia ni kuelezea story kwa kutumia kamera yangu.
We were trekking through these beautiful jungle with the most beautiful trees. We saw monkeys.
I've never seen anything so quiet, so natural, and just awesome. It's an 11 out of 10 every single time.
We started day 2 in a similar kind of forest, which was beautiful, with starting to see the kind of incredible views as we got a little bit higher.
When you get to the camp, you have the best tents. You have hot water in a shower, which is incredible. It is very much the upper end of how to climb Mount Kilimanjaro.
I'm ready for tomorrow. Just need a good night's sleep.
Njia ya Lemosho uzuri wake ni kwamba kuna vitu vingi sana vya kufanya. Yaani ukiwa hapa na kamera yako unatamani zaidi tu ya kufurahia, unatamani kile unachokifurahia unatamani kingefaa kula kwa uzuri wake, kwa maana ya mandhari ilivyo.
Dismas, kuupanda mlima Kilimanjaro unapata faraja gani?
Ni zoezi na pia ni kazi ambayo inaniunganisha na dunia, kwa maana ya watu ninaokutana nao. Kuna watu ambao nakutana nao katika kuifanya hii kazi ambao nisingeweza kukutana nao katika mazingira ya kawaida. Tu aina ya watu tunaokutana nao wananishawishi mimi kuendelea kuwa kwenye hii sekta.
Dismas, watu wengi wakipanda Kilimanjaro wanakuwa wanaumia, wanachoka, lakini wewe unasema unapata faraja. Ni kwa nini?
Hakuna kazi yoyote ambayo haina changamoto zake. Kama ambavyo unaizungumzia hii kazi kwa hisia za maumivu, ndivyo ilivyo hata kwa mtu anayekaa ofisini. Kuna saa anaamka asubuhi, anakwenda ofisini kwake, anafanya kitu au anakutana na mtu ambaye anatamani asingekuwa anafanya hiyo kazi ili asikutane na mtu wa aina hiyo. Kwa hiyo kama ilivyo hivyo ndivyo ilivyo hata na huku. Lakini pia changamoto ambazo zilizopo kwenye kazi hii ndizo changamoto ambazo zinawavutia hawa wanaokuja kuja kujipima kama wana uwezo gani wa kushindana na hizo changamoto na kuzishinda na kuweza kufikia lengo la kufika kwenye kilele cha mlima wetu Kilimanjaro.
Pagazi ni mtu ambaye ninayemheshimu sana. Kwanza ni mtu wa mwisho kutoka kambini, lakini anakuwa wa kwanza kufika kambini na kuandaa malazi na kuhakikisha wageni wakifika wakute kila kitu kiko tayari.
And as we come into camp with the rhythm that only happens in Africa, we are met with dancing and singing that you cannot help but join in with. Luckily, nobody can hear me over them.
Day 4 was great. I really feel like we're getting into the flow of the trek.
He took us up to high altitude at 4,600 meters, gave us a delicious lunch, including pizza.
Moja kati ya mtu wangu wa muhimu sana huku mlimani Baada ya pota ni mpishi. Of course watu wote ni wa muhimu na hakuna mtu ambaye hana umuhimu, lakini mpishi ni mtu wa muhimu sana. Na kwenye kazi hii tuna mpishi, na kila kitu unachokiona kinaliwa, kuanzia chai inapikwa hapa. Huku mlimani mpishi anatumia ubunifu wake wa kila aina kutengeneza kila kinachowezekana. Haya ndio maajabu sasa ya wapishi wa mlima Kilimanjaro.
Delicious. They are the most delicious soups I've ever had in my life.
How on earth is pizza possible at the top of a mountain? We've got the sort of team that makes magic.
Wageni hao wanatoka katika uwanda wa chini kabisa wa bahari. Dismas, ni kitu gani unaweza kufanya ili wageni hawa wafike kwenye urefu wa mita 5895 mlima Kilimanjaro?
Ninafurahi kuwa nao na ninachukua tahadhari sana, kwa sababu wengi wao maeneo wanayotoka kwa mwinuko ni hata chini ya usawa wa bahari. Hawa mabwana wanafanya kitu kinachoitwa team building. Kwa hiyo wameamua kutenga muda wa kuwa pamoja kwa wiki moja, kujuana zaidi. Hilo haswa ndilo liloleta. Ni lengo la kila mgeni anayekuja hapa, unayemuona hapa, ni kufika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Matumaini yetu ni kwamba wafike kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro kwa sababu ndilo lililowaleta na sisi tumejipanga kuwafikisha.
We went to 4,600 meters and then we came down 700 meters to sleep,
which are the most unusual shape. So that was a wonderful experience to kind of weave through these trees as we approached the camp at 3,900.
And it made a big difference. We all slept a lot better. And this morning, everybody was fresh and ready for the Barranco Wall. Dismas is very experienced with people who are not used to this sort of an environment. He's very patient. So what we did yesterday was a specific exercise to make sure that our bodies, that physiologically, we were better prepared than we would have been normally.
It was just really fun to try something new and get out of our comfort zone. It was just magnificent, honestly.
Nimepanda na makundi mengi sana ya wageni wenye imani tofauti tofauti. Upekee wa kundi ambalo niko nalo ni kwamba kila wanakofika, iwe ni msituni au ni popote, wanafanya ibada.
Wakati wageni hawa wanapanda, kuna wengine wanabaki nyuma, kuna wengine wanaenda mbele. Kwenye hii siku ambayo tunaitarajia baadaye wageni hawa kuanza safari ya kwenda kileleni, utatumia utaratibu gani ili waweze kufika wote 15 kileleni?
Kitu kinachofanyika ni kwamba kuanzia siku ya kwanza tunapokutana na wageni, tunapoanza kutembea, tunawasoma wageni. Unajua kwamba yupi mwenye nguvu zaidi, yupi mwenye nguvu ya wastani, yupi ambaye amechoka kidogo au anachoka zaidi. Tunachokifanya pale ni kwamba unawapanga. Wale ambao wanachoka haraka wanatangulia, wanakuwa mbele, wanafuatia wale wenye nguvu kidogo, mpaka wale wenye nguvu kabisa wanakuwa kwa mwisho. Kwa hiyo kwanza, kitu cha kwanza kinamfanya kwamba yule ambaye anachoka kwanza hajioni kama yuko tofauti na wenzake. Kwanza inampa motisha kwamba oh, tuko sawa wote. Na yule wa nyuma naye hajioni kama mimi nina nguvu zaidi, labda mimi niende zaidi au mimi nifanye haraka.
Lakini wakati huo huo pia umeshawaeleza nao wanajua kwamba bana, tumepangwa na tunatakiwa tuende pamoja.
We were supported not just by great porters and great guides and great cooks, but they all cared, they all had personality, they all wanted to be part of your experience, and they were. Pretty honored to be in front of you guys because I know how much it takes for you to become senior people on the mountain and courses and the whole qualification side of things. And it shows, it shows. And I'm honored to sit in front of you because you have taken 14 Saudis, 2 Brits, 1 girl, 1 boy, me, and you've got us here, and they're still smiling.
Waking up at 9 p.m., starting the summit journey at 11 p.m. It was much, much harder than I think any of us expected, but incredibly powerful nonetheless.
It's a very, very big climb.
I've ever seen something so beautiful in my life. The colors and the perspective of just being above the clouds. It was really, really magical.
It's just a moment in time and a series of snapshots in your mind that you will take away.
Sunrise inavyoanza kutoka ndio kipindi ambacho kunakuwa na baridi sana, na kwa bahati mbaya huwezi bonyeza rekodi ukiwa umevaa gloves. Watu wote wameficha mikono yao, wengine wameificha kwenye majacket, wengine ndani ya nguo, lakini mimi ndo mtu pekee ambaye natakiwa nipate kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Kwa ubaridi huu hata mgeni hawezi kutoa simu yake kupata kumbukumbu. Kwa hiyo mimi ndo natakiwa nipate kumbukumbu hii, kwa sababu mwisho wa siku atakuja kuzungumzia waliona sunrise nzuri ambayo hawajawahi kuona kwenye maisha yao. Haipo. Sasa tayari story inakuwa haina maana.
It's been such an incredible bonding experience and of course an amazing adventure to reach the summit.
The top of Africa, higher than all of the clouds. It's like being in an aeroplane, you're so high.
Wageni wote 15 kufika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro kwa pamoja na kwa furaha na kupiga picha kwenye bango hili inakupa faraja gani?
Kila mtu anaweza kusema ni furaha.
Hakuna furaha nzuri kama ninapofika na kuona kibao cha congratulations, you are now at Uhuru Peak. Kwa kweli ni sehemu ambayo inanipa relief, lakini pia kuona kundi kundi linafika kwa pamoja.
Ukweli ni kwamba hisia tunazozipata au ninazozipata binafsi ninapokuwa na watu kama hawa na kuwa naona kwamba wamefika na sasa wanarudi, ni kitu ambacho siwezi kukielezea, ni kinabakia kuwa ndani yangu tu.
Dismas na wageni wake wanafurahia kufika kileleni mlima Kilimanjaro mita 5895. Ni jambo la kufurahisha sana. Hata wewe unaweza kupanga muda wako na kutembelea na kukonka mlima Kilimanjaro. Utalii popote, fahari ya nchi yetu.
Tanzania tumebarikiwa makabila zaidi ya 120 yenye tamaduni za kuvutia. Tumebarikiwa hifadhi, milima na mabonde, mambo kale, miji na misitu, maporomoko ya maji na fukwe za kupendeza.
Unaweza kutembelea vivutio vyote hivi kwa kutenga fedha kwa ajili ya usafiri, tozo, chakula, malazi kama itakulazimu kulala.
Ili kufahamu vivutio vyote hivi na jinsi ya kuvitembelea,
usiache kutazama Tanzania Safari Channel.
Utalii popote, fahari ya nchi yetu.
Mambo yote ni
Tanzania Safari Channel kila Ijumaa saa 3 kamili usiku, Jumapili saa 7:30 mchana na Jumatano saa 12:30 jioni.
Si Simba ni jamii ya paka wakubwa, kwa kisayansi wanamuita Panthera leo.
Tanzania inasemekana kuwa na idadi ya simba wengi duniani. Nusu ya simba wote duniani wako Tanzania. Tanzania ni ya kwanza kwa kuwa na simba wengi barani Afrika. Hifadhi ya Taifa Ruaha na Serengeti ndizo zinazoongoza kwa kuwa na simba wengi. Idadi kubwa ya watalii wanaotembelea nchini kwetu wanavutiwa zaidi wanapomwona mnyama simba.
Adamu, ni kwa nini simba dume amelala pembeni mwa huu mzoga wa pundamilia?
Naam, tunachokiona hapo sasa ni yule simba anajaribu kuulinda ule mzoga dhidi ya wanyama wengine kama tumbusi, kama tunaowaona wengine baadhi kule wanazunguka juu, wale wanazunguka kwa ajili ya kufanya timing ya kusogelea huu mzoga.
Okay.
Kwa hiyo basi, jinsi unavyomuona huyu dume amekaa pale karibu na ule mzoga, anajitahidi sana kuulinda dhidi ya hao wanyama wengine, zaidi ya tumbusi na fisi, maana hao ndio huwaga maadui ambao hunyemelea sana chakula chao.
Adamu, huu mzoga unaonyesha umekauka damu kabisa, unaonyesha una muda mrefu, lakini mbona anakuwa kama anaulamba na hamna damu?
Kama unavyomuona pale anavyolamba, anavimelea kwenye ule ulimi ambavyo vipo kama msasa.
Okay.
Anatumia kupitisha kwenye ile mifupa ambayo imebakisha nyama na kukusanya zile nyama ambazo zimebaki kwenye ile mifupa pale.
Aha. Okay.
Ndio. Huo mfumo ambao ako nao hapo kwenye ulimi tunaziita ni papillae.
Ndio. Papillae.
Ndio, kisayansi. Kwa hiyo ndo zinazomwezesha yeye kutoa zile nyama ambazo zimegandiana na mfupa kupitia kulamba kwake.
Aha.
Ndio.
Mbona ni simba dume mwenyewe ndo anakula alafu majike yamekaa tu kule yanamwangalia?
Naam, swali zuri sana. Kwenye familia ya simba ambayo tunaiita pride, ndio hii pride huwaga inaishi kwenye mipaka.
Ndio. Okay.
Ya kwa lugha ya wenzetu tunasema territory.
Aha.
Kwa hiyo basi simba dume huwa ana kazi kubwa sana, kwa maana ya kwamba huwa analinda ile familia yake. Anatumia nguvu kubwa sana kupigana na simba wengine ambao tunawaita ni intruders, ambao wanafanyaga kama kutrespassing.
Yeah.
Kutrespassing ni mwingiliano.
Sawa sawa.
Ndio. Hivyo basi punde tu kwenye mawindo huwaga wanawake wanashirikiana, na pale tu wanapokamata yale mawindo huwaga simba dume ndo wa kwanza kuanza kula.
Ndio. Simba wanakula kilo ya nyama kiasi gani kwa aidha kwa siku au kwa masiku?
Ndio. Kwa siku huwa kuna utofauti kati ya simba dume na jike.
Ndio.
Ndio. Simba jike kwa siku kama hamna chakula cha kutosha huwaga anakula kilo 5 mpaka 7.
Kwa simba dume huwaga anahitaji kuanzia kilo 10 mpaka kilo 12, lakini huwa mara nyingi simba wakipata mlo wa kukamilika, mlo wa kukamilika kwa kusema kwamba wakipata chakula kingi, kwa maana ya kwamba mnyama mkubwa kama pundamilia, nyumbu, buffalo.
Ndio.
Buffalo tunawaita nyati.
Nyati.
Ndio. Kwa wanapopata ule mlo mzuri kabisa, mlo mkubwa kabisa, huwa wanaweza wakakaa mpaka siku 3 ama 4 bila ya kula ama bila ya kunywa.
Okay.
Ndio. Na uwaga akichukua huo mlo mkubwa kabisa, kwa simba dume anachukua mpaka kilo 50.
Kilo 50 ya nyama.
Kilo 50 ya nyama. Na ndio maana unavyomuona yule simba dume pale anatimiza kwanza wajibu wake, ale kwa kushiba kabisa, ili awaruhusu wale wanawake kula pia.
Huu sio kama mfumo dume kama
Kabisa kabisa. Huu ni mfumo dume. Kama tunavyoona wale wanawake hawaruhusiwi hata kusogea pale karibu.
Kabisa kabisa.
Kabisa. Ndio.
Adamu, naona majike kama yanakimbia kwa kunyata hivi kwenda kufuata mzoga.
Ndio. Ndio.
Sasa mbona simba dume linawakemea wale simba jike, alafu wakakaa style moja wale majike?
Kabisa. Hiyo ni ishara ya kukubali. Waliinuka pamoja na walirudi wote pamoja na wakaichuchumaa. Ndio, kwa lugha wenzetu tunasema ile ni sign ya kusubmission, ambayo ni ya kukubaliana na kile kitendo ambacho amewafokea huyu dume.
Aha.
Ndio, kwa hiyo kwamba walidhania yule dume ameshiba kile chakula na kukiacha sasa kutafuta sehemu ya kupumzika, lakini hawakujua kama ameshatosheka.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo basi amewafokea na wakakubali kwamba sawa, tumetii sheria kwamba hatutogusa hichi chakula mpaka uturuhusu.
Aha. Hii itawachukua muda gani mpaka labda dume aridhike, kwa sababu amekula ameacha, baba sasa awapishe haya majike yale, lakini amegoma kwa kuwafokea, lakini amerudi kulala pale pale kwenye ule mzoga.
Kabisa kabisa. Uwaga wa madume ya simba unaweza ukasema ni ubinafsi, lakini wanakuwa wanaelewana vizuri kabisa, na ndio maana kile kitendo cha yule dume kuwafukuza wale wanawake na kukaa chini hawakujigusa tena.
Okay.
Ndiyo ishara ya kuonyesha kwamba ameshiba na kuachia wao kula ni kuondoka karibu na ule mzoga.
Ona pale yule simba jike kama ananyata, alafu anachungulia anarudi.
Ndio. Ni vile tu anajitahidi kujisogeza karibu, pengine anaweza akaondoka hata na mguu ama na nyama yoyote tu, ili mradi naye apate kula, kwa maana inaonyesha wana njaa sana, lakini huyu mwanaume hataki kuwaruhusu kula. Na inaonyesha ameshiba, lakini bado anahitaji kile chakula, kwa maana ya kwamba ukiangalia haya mazingira tuliyozunguka hapa hakuna chakula ama hamna tunasema prey karibu.
Ndio. Ni uwanda mpana kabisa, hamna wanyama kabisa.
Uwanda mpana kabisa, ndio. Tumeangalia kusini, mashariki, magharibi, kote tunaona ni kweupe, hamna wanyama wengine zaidi ya hawa simba tunaona hapa.
Ndio. Sawa kabisa.
Ndio.
Simba dume bwana. Huu ni ubabe, ni uroho au ni mfumo dume?
Kabisa.
Utalii popote, fahari ya nchi yetu.